Waandishi wa habari, viongozi waandamizi wa chama, wanachama wenzangu, wananchi wote kwa jumla na dunia inayofuatilia press hii kutoka popote duniani. Bwana asifiwe sana. Salamu alaykum. Kama alivyosema katibu, mimi naitwa Amos Maziku, mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo. Ni siku njema sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kukutana hapa ili kuzungumza masuala yenye maslahi makubwa ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zanguni, sisi ni familia kama Chadema. Sisi ni Chadema family, ni chama kimoja, chama tunachokipenda sana. Chama ambacho naamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kitadumu sana. Kitakuwepo mpaka hapo tutakapochukua dola na kuliongoza taifa hili kwa uaminifu mkubwa. Sana ndugu zangu. Kwa hiyo tuko hapa kwa nia njema sana ya kuweza kuzungumza juu ya maslahi ya nchi na chama kwa ujumla. Swala la pili, ningependa kuwapongeza viongozi wote ambao wameshiriki kwenye chaguzi. Tuko kipindi cha uchaguzi kwenye chama chetu cha Chadema. Wapo ambao wamechaguliwa kwenye ngazi za matawi, wapo waliochaguliwa kwenye ngazi za kata, ngazi ya majimbo, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa na kanda. Kwa hiyo wote kwa ujumla sana mimi ninawapongeza kwa kujitokeza na kuweza kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana, ni jambo zuri la kikatiba na chama chetu kimeenda vizuri. Changamoto zinakuwepo katika maeneo mbalimbali, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tumefika. Tunamalizia kanda chache. Imebakia kanda moja tu sasa. Kimsingi jana kulikuwa na kanda ya kati na kanda ya kaskazini, wameweza kukamilisha kupata viongozi. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi waliopata nafasi. Tunawapongeza sana viongozi waliopata nafasi, na Mungu akawape hekima na busara na nguvu na afya njema ya kuweza kutumikia chama chetu kwa uaminifu mkubwa. Sasa tu nijielekeze kwenye sehemu ambayo kimsingi ina hisia kubwa sana katika uchaguzi huu. Ni ngazi ya juu kabisa ya chama chetu cha Chadema, ngazi ya wenyekiti wa chama. Tumekuwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi tunayempenda, kiongozi tunamheshimu sana. Amekitumikia chama chetu sasa kwa takriban miaka 21. Ametoa nguvu kubwa, ametoa muda wake, ametumia akili nyingi, ametumia fedha nyingi sana katika kukijenga chama. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chote Chadema niseme asante sana mwenyekiti Freeman Mbowe. Naamini kwamba unasikiliza, naamini kwamba unafuatilia presi hii hapo ulipo. Mimi nakupongeza sana kwa niaba ya viongozi na wanachama wote wa Chadema, lakini pia kwa niaba ya wananchi. Wananchi wanaokipenda chama hiki. Chama hiki ni chama pendwa, kiko kwenye kila kijiji, kiko kwenye kila mtaa wa taifa hili. Ni chama kinachopendwa sana na wananchi. Kwa kweli, kwa kazi kubwa sana mwenyekiti uliofanya na viongozi wenzako, mimi nasema Mungu azidi kukusaidia na kukubariki na kukuongoza katika maamuzi mbalimbali ambayo yanazidi kufuata. Na pia nimpongeze makamu mwenyekiti wa chama pia kwa kuweza kuwepo katika kamati kuu kwa miaka 20. Amekuwepo katika kamati kuu ya chama kwa miaka 20, Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu, kiongozi wetu ambaye ameweza kukitumikia chama chetu. Amekuwa kama mwanasheria mkuu wa chama na baadaye akiwa kitandani katika kuugua, chama kikamwamini kikaweza kumchagua kuwa makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo nampongeza sana kwa utumishi wake pia katika chama hiki, na nampongeza sana. Nampongeza sana. Na nitoe rai tu kwa viongozi na wanachama wote wa chama cha Chadema, hawa viongozi wetu tunawaheshimu sana. Itakuwa jambo ambalo si la busara kuweza kubeza juhudi kubwa ambayo viongozi hawa wamefanya. Kwa hiyo kwa kuanzia mwenyekiti wetu wa chama Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti Aikaeli Tundu Lissu, wote kwa pamoja tunawaheshimu sana. Na pia tutaendelea kuwaheshimu vile vile. Tuwapuuze na kuwakatalia wale wote ambao wanatoa matamshi mabaya ambayo yanaweza kachochea shida na kukiharibu chama chetu. Tunapenda kuona chama chetu kinabaki kuwa chama kimoja.
Chama kimoja, haijalishi kwamba wewe unamuunga mkono nani. Sisi wote kwa ujumla ni familia ya nini jamani? Ya Chadema. Hii ni familia ya Chadema. Kwa hiyo watu waache lugha ambazo hazina staha. Kama mtu una hoja juu ya swala fulani litoe kama lilivyo, lakini usimtukane kiongozi bila sababu za msingi. Hilo ni kosa kubwa kabisa kabisa. Na kwa mujibu wa katiba yetu ya chama kuna masuala ya maadili yameandikwa kwenye chama chetu vizuri sana. Swala la maadili, hairuhusiwi kutukana viongozi. Lakini pia hairuhusiwi kumtukana hata mwananchi au mwanachama yeyote, kwa sababu kila mtu ana heshima zake. Sasa mimi tu niseme kwamba Mwenyekiti Freeman Mbowe, nikushukuru, umeshafanya kazi moja kubwa sana katika kipindi hiki. Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema amekuwa na tafakari kubwa sana juu ya kufanya maamuzi kwamba agombee au asigombee, na amekuwa akipata ushauri kutoka sehemu mbalimbali, kutoka viongozi wa dini, kutoka kwenye viongozi wa chama na wananchi wengi wenye nia njema na chama chetu pamoja na nchi kwa ujumla. Amekuwa akipokea ushauri wa aina tofauti tofauti, na juzi tu kati baadhi ya viongozi wenzetu walikuwa pale nyumbani kwake wakitoa ushauri kama familia ya Chadema, na sisi kama sehemu ya familia ya Chadema tuna nafasi ya kumshauri, au mnasemaje? Kwa hiyo tuko hapa kufanya hivyo, kutoa ushauri juu ya mustakabali wa chama. Na naamini Mheshimiwa Freeman Mbowe ni msikivu, ni mtu anayekuwa na hekima ya kuweza kuchuja maswala na kujua kwamba kwa wakati huu tufanye nini. Baada ya kukiongoza chama kwa miaka 21, kwa hakika unakuwa umeshafanya shughuli nyingi sana. Bila shaka mtakumbuka aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu Charles Kimei, mnakumbuka? Aliongoza CRDB kwa miaka kama 20 na alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba ile benki inaenda vizuri. Lakini ilipofikia miaka 20 akasema sasa basi ni muda mwingine pia wa kuweza kuwaachia wengine waweze kuendeleza jahazi hapo lilipofikia. Mnajua hilo. Lakini hapa pia tukienda kwenye historia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameliongoza taifa hili kama rais kwa miaka 23. Alipofikia huo umri akasema jamani, sasa nang'atuka niwaachie wenzangu, si ndio? Na moja ya kazi kubwa ya kiongozi ni kuandaa viongozi wengine. Na mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya hivyo. Kwa mfano nikimchukulia mwenyekiti, makamu mwenyekiti Tundu Lissu amekuwepo kwenye kamati kuu pamoja akiwa anafanya kazi na mwenyekiti Freeman Mbowe kwa miaka 20. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana kuandaa viongozi. Na hiyo ndio kazi kubwa halisi ya kiongozi, kwa sababu taasisi ili dumu lazima uwe na viongozi waliotengenezwa. Kwa hiyo ni kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshauriana, viongozi wa mikoa mbalimbali, viongozi wa wilaya, viongozi wa majimbo ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu ambao utakuja, lakini vile vile viongozi wa chama kwenye ngazi tofauti tofauti, katika mabaraza, kwenye ngazi mbalimbali za wilaya, za kwenye kata, na wanachama na wananchi kwa ujumla, ninakuja hapa kuwakilisha mawazo ya watu wengi sana ambao tumeweza kuzungumza nao, ambao wanamshauri sana mwenyekiti. Wanamshauri sana mwenyekiti kwa sababu pia ni msikivu na ameomba watu wamshauri. Tunamshauri kwamba aweze kupumzika katika nafasi ya mwenyekiti, apumzike, aweze kuwapa nafasi viongozi wengine ndani ya chama ambao tayari, kwa mfano makamu mwenyekiti tayari ameshajitokeza na ndugu yetu mwingine kutoka Arusha ameshajitokeza kuweza kuchukua fomu. Lakini bahati nzuri tu niwakumbushe waandishi wa habari pamoja na wananchi wenzangu, ukishakuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, kwa mujibu wa katiba unabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama maisha yako yote. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba iwapo mwenyekiti wetu mpendwa Freeman Mbowe atasema kwamba sasa ngoja niwaachie wenzangu ambao tumefanya kazi kwa muda mrefu waendeleze jahazi la uwenyekiti, atabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Maana yake ni nini? Maana yake katiba yetu kwenye hilo eneo wazee waliona vizuri kwamba hawa wenyekiti waendelee kubaki kwenye chama. Na ukimwangalia mwenyekiti wetu Freeman Mbowe anaonekana mwenye nguvu, mnasemaje? Anaonekana mwenye ari kubwa, naamini kabisa kwamba ataendelea kukitumikia chama hata kama akiwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa hiyo hilo jambo linanipa moyo sana kusema kwamba mheshimiwa sana mwenyekiti Freeman Mbowe umetengeneza historia nzuri sana kwenye nchi hii. Na hiyo historia ni vizuri sasa kuendelea kuilinda na kuitunza. Maana unasema kwamba hata wanasema kwamba ondoka wakati bado unahitajika. Ondoka bado wakati unafanyeje? Unahitajika, sio mpaka ifike mahali sasa watu wakuchoke kabisa alafu wakufanyeje? Wakuondoe. Sasa si njema sana. Lakini ndugu zanguni, kwa hakika kabisa tumeona vyama ambavyo vipo hapa, kuna vyama vidogo vidogo ambavyo mwenyekiti wake ni yule yule Tangia vilipoanza. Kwa mfano chama cha UDP mnajua kabisa kwamba mwenyekiti wake ni nani? Mzee Cheo, si ndio? Mzee Cheo. Sasa demokrasia ya Chadema ni tofauti kidogo na vyama vingine kwa sababu tunaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sisi tunataka kuwa taa ya demokrasi katika taifa. Na mimi niseme tu uchaguzi huu unakuwa kama shule hata kwa CCM. Huu uchaguzi unaenda kuwa shule kwa CCM kwa sababu mnavyojua mwenyekiti wa CCM ambaye anakuwa ni rais wa nchi akienda sasa, kwa mfano mwakani tutakuwa na uchaguzi. Kwa utamaduni wao mara nyingi sana kumekuwa hakuna mtu mwingine anayechukua fomu zaidi ya rais wa nchi. Sasa tunawapa pia moyo hao nao wawe na ujasiri wa kuweza kuchukua fomu kama Chadema ambayo inaonyesha mfano. Kwa hiyo Chadema inaonyesha mfano wazi kwamba mtu yeyote yule ana nafasi ya kuweza kuchukua fomu na kufanya nini? Na kugombea na kuchaguliwa kwenye ngazi ya namna yoyote bila kuogopa na kuwa na vitisho. Kwa hiyo Chadema kwa hakika kabisa mimi inanipa furaha sana. Inanipa raha sana kwa sababu inataka kwenda level ya tofauti. Itapendeza sana, naamini kabisa ikitokea kwa mfano Mheshimiwa Tundu Lissu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hiki, na kwa msimamo wake yeye anaamini katika ukomo wa uongozi na ametoa ushauri kwamba katiba ya Chadema tuifanyie mabadiliko, tuwe na ukomo wa kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi wa chama chetu. Ataweza kugombea na akiweza kushika hata kaa muda mwingi sana atamwachia mtu mwingine. Na akimwachia mtu mwingine maana yake anabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema. Tayari tunakuwa na watu wawili ambao wameshakuwa wenye viti ndani ya chama Chadema. Hiyo ni jambo zuri kweli. Na niwakumbushe tu ndugu zangu, katika historia mwenyekiti wa kwanza wa Chadema Mzee Mtei alipochukua nafasi ya uongozi wa mwenyekiti alikaa miaka 5. Akastaafu katika umri wa miaka 63, akaachia nafasi hiyo. Akamwachia mzee mwingine anaitwa Bob Makani. Bob Makani naye akasema akaongoza kwa muhula huu mmoja, akaamua kuachia nafasi. Na ndipo mwenyekiti Freeman Mbowe akaingia. Sawa ndugu zangu ni? Kwa hiyo mwenyekiti Freeman Mbowe, kama tungetumia standard ya waanzilishi wa chama hao kwa kwamba walikaa miaka mitano mitano, maana yake amekaa katika mihula mingapi? Minne. Amefanya kazi kubwa sana. Sasa nafikiri ni wakati mwema wa kumshauri mzee wangu. Mimi namheshimu sana, yule ni baba yangu yule pale. Na anajua kabisa kabisa mimi namuelewa na tunapendana. Ila kama mtoto ni vizuri akamshauri baba yake vizuri, si ndio? Mtoto anayekupenda anakushauri vizuri kwamba mzee wangu nafikiri ni muda mwafaka sasa kuweza kuona kwamba kuna haja ya kuachia wengine ukiwa bado na nguvu, ili utoe ushauri sahihi ndani ya chama. Na niwakumbushe tu katika historia ya dunia pia, rais wa kwanza wa Marekani anaitwa George Washington. George Washington alipoiongoza Marekani, alipopewa urais, aliongoza miaka 4, akasema anataka kuachia madaraka, inatosha. Ila akamuomba sana mzee, tunaomba uendelee. Akasema okay, kwa sababu ndio nimeanza basi niongeze muhula huu mmoja. Kwa hiyo aliongoza mihula hii miwili George Washington. Kipindi hicho katika katiba ya Marekani kulikuwa hakuna ukomo wa uongozi. Akaingia mzee mwingine anaitwa John Smith, rais wa pili wa Marekani, na yeye akaongoza kwa miaka 4 tu akaondoka. Sasa wameenda hivyo bila kuingiza kwenye katiba yao mpaka alipojitokeza rais aliyetaka kuongoza kwa mara ya 4. Yaani akamaliza akataka watatu, wakasema kumbe kuna tatizo kwenye katiba yetu, wakaingiza ukomo wa mara 2 tu Marekani. Sasa hivi ukomo wao ni mara ngapi tu jamani? Mara 2 tu. Basi mwisho. Kwa hiyo dunia inaonyesha wazi kwamba kwenye hizi shughuli za umma, shughuli za kuchaguliwa, usikae sana muda mwingi, italeta tabu. Ukishakuwa umetumika kwa muda fulani, wewe achia kwa amani. Ndio utaratibu wa dunia. Mataifa yote makubwa yalivyoendelea wana ukomo wa uongozi. Na ndio maana makamu mwenyekiti wa chama hivi karibuni alishauri kwamba basi siku zijazo tuweze kuweka mabadiliko, tuweze kuweza kupitia katiba yetu, tuingize ukomo wa nafasi mbalimbali zikiwemo masuala ya viti maalum. Kwa sababu moja ya sababu ya kuingiza, moja ya sababu ya kuanzisha viti maalum ni kuwajengea uwezo wa kina mama ili wapate nafasi ya kuwa na nguvu. Maana mwanzoni ilikuwa almost bunge 99% ni wanaume tu. Wakasema hapana, tuwe na nafasi ambazo lazima wanawake wataingia. Ndio vikaingia viti maalum. Sasa maana yake ni nini? Kwamba mwanamke akishakuwa ameingia hata kama ni timu moja amepata uwezo, wao wanasemaje? Amepata kuwezeshwa, anaweza kawaachia tena wengine waweze kuendelea. Kwa hiyo kwenye hili jambo la kiuongozi mimi naamini kabisa kwa nia njema sana hapa tulipofika tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni mambo mabaya sana yametokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi wetu wengi sana wamekatwa majina, hawakuweza hata kugombea. Hata hao wachache walioachwa Wamefanyiwa uharamia kabisa katika uchaguzi huo. Kwa hiyo watu mioyo yao imeshuka, imedolola. Kwa hiyo wanahitaji kiongozi mwenye morale mpya ya kuweza kuiongoza chama. Na ndipo hapo unapoona umuhimu wa kuwa na mabadiliko katika uongozi. Ndugu zangu, mnafahamu wote, timu za mpira hizi mara ngapi timu ikifungwa fungwa tu mara kadhaa wanabidi kocha afanye jamani? Apumzike. Wanasema afanye nini? Apumzike. Lakini hata hivyo kwenye timu za mpira ambazo zina wachezaji wengi wazuri, wakicheza mpaka kufika dakika ya 80 hawajapata goli, mara nyingine wanaamua kumtoa mchezaji hata kama ana uwezo mkubwa. Chukulia tu hata hapa Tanzania, nitolee mchezo labda timu ya Yanga. Timu ya Yanga ina wachezaji washambuliaji kama Aziz Ki, si ndio? Lakini pia kuna mtu anaitwa Chama. Mara nyingine kocha akiona kwamba Aziz Ki muda umekaa alafu bado timu haijachukua haijafunga, anaamua kumpumzisha, anamuingiza Chama ili mambo yafanye jamani, yaende. Na ndivyo hivyo ambavyo chama chetu cha Chadema tungependa kifanye kwa wakati huu, kwamba tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko ili tuweze kusonga mbele. Tunahitaji mawazo mapya sana kukabiliana na CCM jinsi ilivyokaa. Maana ni watu wachache sana ambao wamebaki na ujasiri wa kuweza kuikosoa CCM. Wazee kama wakina mzee Warioba anasema mambo hayako sawa. Na mimi nitumie press hii hapa kuwashauri wazee wote wa nchi hii, especially viongozi wenye mamlaka na viongozi wa stafu, wakemee uozo unaoendelea. Haina maana katika maendeleo ya mbele ya nchi yetu. Unasema haki hunyanyua nini? Taifa. Haki hunyanyua taifa. Tunahitaji kushika sheria na haki ikaweza kutamalaki, wale wenye haki kweli waweze kupewa haki zao. Sasa katika maana hiyo tunahitaji majemadari wa sheria. Majemadari wa nini jamani? Wa sheria. Watu ambao wanajua misingi, wanajua katiba na ni watu ambao wana misimamo isiyotetereka. Kwa hiyo ndugu zanguni, kimsingi niseme tu hayo kwamba chama chetu ni chama pendwa, na nirudie tu kwa kusema tuwaheshimu sana viongozi wetu wote, haijalishi katika mambo yote yatakuwaje. Lakini niweze kuweka pia maelezo yafuatayo. Huu ni ushauri. Huu ni nini? Ushauri. Mheshimiwa Freeman Mbowe kikatiba bado ana haki ya kufanya nini? Ya kugombea. Maamuzi ya kugombea au kutogombea yatabaki kwake yeye. Lakini majuzi kati katika presi yake alisema familia yake imemshauri sana kwamba aweze kuachana na maswala. Familia. Amesema mwenyewe. Na amesema yeye ni mtu anayesikiliza sana nini? Familia. Na vile vile ameshauriwa na watu mbalimbali na watu katika mawazo tofauti. Na kesho amesema kesho ataweza kutoa statement kamili saa 5 asubuhi kupitia vyombo vya habari. Ataweza kusema. Kwa hiyo swala la kuamua kuendelea au kutoendelea itabaki kwake yeye mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman. Sisi tupo hapa tu kwa ajili ya kuweza kutoa ushauri ambao tunaona. Lakini katika hotuba yake ya juzi kuna jambo moja zuri alilizungumza, limeandikwa kwenye Biblia. Kwenye Biblia alimzungumzia Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alikuwa ni mtu mwenye hekima, anafahamika kwa hekima yake. Na viongozi wa sehemu mbalimbali wakawa wanasafiri kuja kusikiliza hekima ya Sulemani. Sasa Mheshimiwa Freeman Mbowe alitoa mfano wa Sulemani, alikuwa anaamua kesi moja. Kuna wakina mama wawili walikuwa na watoto wadogo wachanga. Na walikuwa wanalala, walikuwa wanaishi nyumba moja, vyumba tofauti. Sasa ikatokea kumbe mama mmoja akamlalia mtoto wake akafa usingizini. Sasa yule mama alipoona mtoto wake amekufa, akaamua kumchukua usiku wakati mama mwingine amesinzia, akaenda kumweka yule aliyekufa, akachukua mzima. Akakaa naye. Lakini yule mama alipokuja kuamka, yule mwingine akuta mtoto amekufa, kumwangalia vizuri, mbona kama sio wa kwangu. Kwenda kuangalia kwa upande wa pili, akamkuta yule mama mwingine ana yule mtoto mzima. Akaenda kumwambia, mbona mtoto wangu umemchukua alafu umemweka huku mtoto ambaye amefariki tayari. Kwa hiyo katika kuzozana kila mmoja anasema pana, huyu wa kwangu, huyu mzima ni wa kwangu. Mfalme Sulemani aliagiza hivi, mtoto mzima mleteni hapa. Akawekwa hapa. Mfalme Sulemani akaagiza mtu aje na panga. Sasa si mnamgombania huyu mtoto mzima? Kila mmoja si anasema ni wa kwake. Akasema sasa tutamkata katikati ili mgawane. Yule mama ambaye mtoto hakuwa wake akasema sawa, bora tu tukose wote. Pale pale Mfalme Sulemani akagundua kwamba yule mama aliyesema sawa sio mama halisi wa yule mtoto. Mama halisi wa mtoto asingekubali mtoto aweze kufanya nini? Kukatwa. Akaamua kumpa mama halisi yule ambaye kwanza yule mama halisi alisema hivi, sasa mfalme usimkate, mpatie mtoto. Mpatie nini? Mtoto. Na ndio maana mwenyekiti Freeman Mbowe katika mfano huo Alimaanisha kwamba hataki kuona chama chetu kinapasuka. Hataki kuona chama chetu kinapasuka, kwamba atafanya kila linalowezekana kuzuia swala zima la mpasuko katika chama, hata kama itabidi yeye kuweza kukaa pembeni. Ndio maana halisi ya mimi nilivyoelewa mfano wake. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumuombe tu. Mwisho niseme kwamba nimshukuru Mungu sana na nikiombee chama chetu cha Chadema kiendelee kupata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, na wabariki sana wapambanaji na wananchi wote wanaopitia maisha magumu katika taifa hili lenye utajiri mkubwa, lakini wanapitia maisha magumu. Mungu aweze kulinyanyua taifa letu kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa sasa, nimkaribishe.